Na Mungu. Kufunguliwa sio kazi. Bwana akikuchagua, yeye anasema lazima nikusaidie. Uko msaada kwa watu waliochaguliwa na Mungu. Wale waliochaguliwa na Mungu wanapokea msaada kutoka kwa Mungu aliye hai. Hawezi akakuchagua akakuacha uangamie, hawezi akakuchagua akakuacha uteseke, hawezi akakuchagua akakuacha uendelee kutabika. Bwana akikuchagua, haijalishi uko utumwani. Bwana akikuchagua, haijalishi uko wapi. Bwana akikuchagua lazima akufuate. Taifa la Israeli lilikuwa utumwani, Bwana alipolichagua alilifuata huko huko. Haijalishi Farao atakung'ang'ania kwa namna yoyote ile, ili mradi umechaguliwa na Bwana, ili mradi umechaguliwa na Bwana, atakufuata ulipo, wajapokushikilia. Mungu akikuchagua wewe ni wa kwake. Mungu akikuchagua hawatakuyumbisha, utakuwa wa Bwana, maana umechaguliwa na Mungu aliye hai.
Ndiyo Bwana.
Kwa hiyo ni muhimu kuchaguliwa na Bwana.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Ni muhimu kuchaguliwa na Bwana kwa sababu waliochaguliwa na Bwana wana neema kubwa. Waliochaguliwa na Bwana wamepakatwa kwenye mikono ya Mungu. Kile kitabu cha Yohana kinasema wale waliochaguliwa na Bwana wako mikononi mwa Mungu, wala hatatokea atakayewapokonya katika mikono ya Mungu aliye hai. Mungu akikuchagua anakuweka kwenye mikono yake, wajapokuzunguka sana, wajapokutafuta sana, ili mradi umechaguliwa na Bwana. Oh, Mungu lazima akushikilie. Wakitaka kukuchukua anasema sikia, huyu ni mwanangu, huwezi ukamchukua. Wakija kwa mgongo mgongo watasema huyu ni mwanangu, huwezi ukamchukua. Kwa nini? Wewe umechaguliwa na mbingu za Mungu aliye hai.
Hallelujah. Oh.
Kwa hiyo jambo la msingi ni muhimu kuchaguliwa na Mungu aliye hai. Tunaposema kuchaguliwa tunamaanisha nini? Tunamaanisha kuwa sehemu ya miliki ya Mungu. Hebu muulize jirani yako, wewe unamilikiwa na nani? Wewe unamilikiwa na nani? Wale waliochaguliwa na Mungu wanakuwa sehemu ya miliki ya Mungu. Sikiliza, kama nguo ni ya kwako, utaamua uifue au usiifue kwa sababu ni ya kwako. Utaamua uivae siku yoyote kwa sababu ni ya kwako. Lakini kama ni ya kuazima, akikuona uliyemwazima atakwambia sikiliza, nani amekwambia uivae nguo yangu? Sio siku maalum, kwa sababu uliazima kwa ajili ya sikukuu, sio ya kuvaa leo. Lakini kama ni ya kwako, hakuna atakaye kuhangaisha.